Shemeji yako cha mchina atakuona.
Nilisema kwanza, niliongea kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwamba tumesikitishwa sana na kifo cha huyu kijana. Kijana alikuwa shupavu, alikuwa kiongozi wetu, alikuwa anafanya kazi ya chama, wala hakuwa na ugomvi na mtu. Wamemchukua, wamemua. Kwa hiyo tumesikitishwa sana na kifo hicho. Lakini pili, tumeshirikiana sana na familia mpaka hatua hii, na tutaendelea kushirikiana na familia mpaka tunapokwenda kuzika Iringa Mufindi kule. Chama atakayekuwa anaongoza mazishi hayo ni mwenyekiti wa Bavicha Taifa, ndugu yetu Patrick Ole Sosopi, atakwenda pamoja pia na viongozi wengine. Kwa hiyo hayo ndio niliyoyazungumza, lakini la pili nilisema kwamba naongea kwa niaba ya wapenda amani na wapenda haki, kwa sababu huyu bwana hakufa kwa sababu ya CHADEMA. Amekufa kwa sababu alikuwa ni mpigania haki, alitamani haki itendeke katika taifa hili, na pale ambapo haki inakuwa haitendeki, basi tunalipeleka taifa au tunajenga utaratibu katika taifa ambao baadaye ni wa hatari sana kwa kuleta machafuko katika nchi. Kwa hiyo wale ambao wanahusika, serikali pamoja na vyombo vyake, tunaitaka iwe inachukua hatua kuhakikisha mambo kama haya hayatokei, na pale yanapotokea basi wachukue hatua za haraka kuhakikisha wanaohusika wanapelekwa katika vyombo vya sheria.
Waliomuua Daniel wametuma ujumbe kwetu, na ujumbe wao wanataka tuwe waoga, tuogope kwamba nchi hii ukipigania demokrasia unaweza ukanyongwa, ukatupwa, kwa watu warudi nyuma. Lakini niwaambie ujumbe huo tumeupokea, badala ya kuogopa umetugaia hali ya kwenda mbele zaidi, kwamba sitegemei kwamba sisi tumerudi nyuma, hapana. Ili mradi demokrasia na vyama vingi viko kwenye katiba, ili mradi vyama vingi viko kwa mujibu wa sheria, ili mradi nchi yetu inaruhusu watu kuwa wapinzani, tutaendelea kufanya shughuli ya siasa za upinzani, tutaendelea kuikosoa serikali, tutaendelea kuipinga serikali, hata kama mmoja mmoja kila mtu akanyongwa na kuuawa na kupigwa risasi, hatutoacha wajibu huo. Na kwa kadiri wanavyozidi kumuua mtu mmoja mmoja, wajue kwamba tunazidi kupata hali ya kwenda mbele zaidi kuliko kurudi nyuma. Daniel, kwa nini Daniel? Kata hii tuliopo sasa hivi iko chini ya CHADEMA. Mwaka 2010 na kurudi nyuma, kata hii ilikuwa chini ya CCM. Ilikuwa inaongozwa na CCM tena tajiri kweli kweli, Abbas Tarimba. Lakini kwa sababu ya Daniel, mwenyeji wa hapa Hananasif tangu 94, walipoamua wakina Daniel kusapoti CHADEMA kutoka CCM, kwa sababu ni wataalamu wa siasa za chini mtaani Hananasif, wakina Daniel walipiga kampeni kubwa sana 2015, wakapata diwani, wakapata na mbunge. Kwa Hananasif, ukiongelea uwepo wa diwani Kimbita, huwezi kuacha uongelee upiganaji wa Kamanda Daniel. Hananasif, ukiongelea kupata kura nyingi za mbunge na rais 2015 ni kwa sababu ya Daniel. Daniel alikuwa mpole, lakini ni mtaalamu wa siasa za chini za vijiweni, mtaani. Msiba hii mtaona, msiba huu matajiri ni wachache sana. Msiba huu wengi wanatoka uswahilini mtaani, ambako Daniel alikuwa ni mtaalamu wa siasa za mtaani, kwa kuishi na vizuri watu wa mtaani kabisa wenye hali ya chini. Kwenye kampeni hii mtaa ule anaoishi Daniel ulianza kuwekwa bendera za CCM. Daniel alienda makao makuu ya CHADEMA mara ya mwisho akaomba bendera 400 na akazitundika usiku kucha. Walivyoona mtaa umebadilika kwa kuwa na bendera za CHADEMA, Ndipo wakachukia kwa sababu ya kazi aliyofanya Daniel kwa kupanda mwenyewe juu ya miti.
Matukio ya kuuawa makamanda wa chama chetu yamekuwa mengi, kianzia Geita na sehemu nyingi tu ambazo nyinyi wanahabari mnazijua. Na kwa kumwangalia marehemu sasa hivi pale ni kwamba aliteswa dhahiri, aliteswa kabisa. Sasa viongozi wengi wamezungumzia ubaya wa vitendo kama hivi na hakuna chochote ambacho kimefanyika mpaka sasa hivi. Hata pale ndugu yetu Lissu alipopigwa risasi tulizungumza, hakuna chochote kimefanyika. Kwa hiyo tunaomba serikali, kwa sababu yenyewe ndiyo ina dhamana ya kuhakikisha amani ya wananchi wote bila kujali itikadi zao, ichukue hatua thabiti kuhakikisha kwamba wote waliohusika na kifo cha kijana wetu huyu wanakamatwa na kupelekwa mbele ya sheria. Asanteni sana.
Pengine Mheshimiwa Abdalla Safari, matukio haya yanawapa nini, yanawafundisha nini nyie ama yanawaambia nini katika uelekeo wa siasa za Tanzania?
Popote pale haki ambapo watu wanaitafuta, kutakuwa na vitu vitatu. Kama ulikuwa unafanya kazi utafukuzwa. Kama ulikuwa na mali yako inaweza kachukuliwa, unaweza ukateswa na unaweza ukafa kama ambavyo amekufa kijana wetu. Kwa hiyo duniani kote ambapo watu wanatetea haki kwa dhati kabisa, mambo kama hii yatatokea.